Mimi naitwa Khadija Mwenda, ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi. Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi ni wakala wa serikali ambao uko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ambayo majukumu yake makubwa ni kuhakikisha kwamba sehemu za kazi zinakuwa salama na haziwezi kuleta madhara kwa wafanyakazi. Na tunatekelezaje jukumu hilo? Tunatekeleza jukumu hilo kwa kukagua mazingira ya kazi, kuhakikisha kwamba mazingira ya kazi hayana vihatarishi ambavyo mwisho wa siku vitakuja kusababisha ajali, magonjwa ama vifo. Na hilo ndio jukumu letu kubwa, kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi ya taifa. Kwa nini tunalinda nguvu kazi ya taifa? Kwa sababu tunafahamu taifa lolote lile ili liweze kuendelea linahitaji vitu vinne. Linahitaji ardhi, linahitaji watu, linahitaji siasa safi, linahitaji uongozi bora. Katika hivyo vitu vinne sisi tunasimamia watu kuhakikisha kwamba taifa linakwenda mbele. Sisi tunaingiaje? Mchango wetu ukoje ukioanisha na vijana? Mheshimiwa Naibu Waziri, katika utafiti ambao tuliufanya mwaka 2019 ulionyesha kwamba kundi kubwa la watu wanaoathirika na ajali sehemu za kazi ama vifo ni vijana. Tulifanya utafiti huo katika mikoa 7. Sample size ilikuwa ni 1230. Katika zile ajali 1230, ajali 841 zilikuwa ni katika manufacturing industry, sekta ya uzalishaji. Lakini hao wote ambao walipata ajali walikuwa ni vijana kati ya miaka 18 mpaka 35. Sasa mnaweza kuona jinsi gani ambavyo vijana wanakabiliwa na changamoto kubwa sana za kiusalama na afya mahala pa kazi. Na tulikwenda mbali kuangalia kwamba kwa nini vijana ndio wanaoathirika zaidi. Tukakuta kwamba vijana kwanza wanakuwa na ile pressure ya kupata kazi. Kwa hiyo ile pressure inamfanya accept kazi yoyote ile bila kuassess hazard na risk ambazo zina involve kwenye ile kazi. Lakini vijana pia tuliona kwamba they are less experience, hawana experience. Na that's why ofisi ya Waziri Mkuu iliamua kutumia kitengo cha TAESA kuhakikisha kwamba vijana wanapata ujuzi ili kuwaokoa wapate ujuzi wasipate madhara ambayo yanatokana na kazi. Kwa hiyo mnaona hiyo connection jinsi ilivyo, wizara ilivyojipanga, ofisi ya Waziri Mkuu ilivyojipanga kuhakikisha kwamba nguvu kazi inalindwa kwa kutumia idara zake zilizopo. Lakini lingine tuliloliona kwamba kwa nini vijana wanapata ajali zaidi ni kwamba vijana wako tayari kuaccept, hawana ile bargaining power kwamba hapana, hii kazi ni mbaya, sitaweza kufanya. Kwa hiyo tukakuta kwamba tunahitaji sisi kama ofisi, kama OSHA kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunalinda hii nguvu kazi ya taifa. Vijana ambao ndio nguvu kazi ni 56% ya labor force. Kwa hiyo mnaona kwamba sisi tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba hii nguvu kazi iliyoko hapa inalindwa. Na ndio maana sisi tukaja na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunatoa elimu, tunatoa program, tunakwenda tunakagua kuhakikisha kwamba vijana wanalindwa. Na katika hili, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndani ya ofisi tumetengeneza media house ambayo inatengeneza vipindi. Kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri, mtaona kwamba tuna vipindi ambavyo tunavirusha vinaitwa Kazi Salama Maisha Salama. Kazi Salama Maisha Salama ni kwamba lazima uingie kazini ukiwa mzima na utoke ukiwa mzima. Na ujue kwamba kijana kama wewe unategemewa na taifa, unategemewa na familia, unategemewa na jamii nzima inakutegemea wewe kama kijana. Kwa hiyo ni jukumu lako pia wewe kuhakikisha kwamba usalama na afya yako unailinda, lakini ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba inaweka mifumo thabiti ya kuhakikisha kwamba usalama na afya unasimamiwa. Lakini ni jukumu letu kuhakikisha kwamba waajiri wenu wanatengeneza mifumo ya kuwalinda vijana, kwa sababu mwisho wa siku hii inakuja inakuwa ni hasara ya serikali na ni hasara ya jamii na familia zenu kwa ujumla. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nipende kusema tu kwamba na nitoe wito kwamba tunawaomba na tunawataka waajiri wahakikishe wana mifumo ya kulinda nguvu kazi hii ambayo sisi tunaitegemea, kwa sababu ili tuweze kuleta maendeleo ni lazima tuwe na vijana ambao wana nguvu, wana afya na wanaweza kutekeleza majukumu yetu. Na hili pia kama tulivyosema, serikali hii ya Mheshimiwa ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Imejipambanua vizuri sana kuhakikisha kwamba pamoja na kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji na ufanyaji biashara, lakini lazima kuwe na mifumo ambayo inalinda hii nguvu kazi ili tuweze kufikia uchumi ule ambao sisi tunautaka.